Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba u buheri wa afya na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya KTN Jumamosi hii. Mimi ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Seneta wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo amepuuzilia mbali madai kuwa chama hicho kitaungana na upinzani. Akizungumza katika eneo la kambi ya Kuku katika kaunti ya Pokot Magharibi, Lonyangapuo amesema kwamba KANU bado ni chama imara na kitaendelea kufanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta.
Rumors ni rumors. Kwanza ile watu wanaeneza rumors ni watu ya Jubilee. Kwa sababu wameona umeanguka hapa, sasa wanasema tupake rangi KANU ifanane na ODM. Tupake rangi KANU ifanane na ya Mudavadi. Tupake KANU rangi ifanane na ya Kalonzo. Ati itwe Anasa. Anasa ama Nasa? Nasa. Hiyo vitu yao hiyo songesha. Sisi tuko hapa kama KANU. Na hakuna siku tutaweza kuvalishwa nguo ingine. Kama mtu anataka kuongea na sisi aje aongee na sisi hapa, lakini mambo ya kwenda kujoin wengine out. Sisi tumeamua kwa hiari kwamba tutasimama na Uhuru Kenyatta unless and until aseme kwa ulimi yake mwenyewe Uhuru Muigai Kenyatta sio Ruto, sio governor, sio mjumbe mwingine yote. Uhuru mwenyewe aseme sitaki kura ya KANU. Akisema tu hivyo, basi tutaitana kama Wapokot wote tuseme ile candidate yetu tulikuwa tumempenda kwa roho yote amekataa. Sasa tuseme nini hapo? Sasa ndio tutaamua, lakini kwa sasa nyinyi yote ni fake. Danganya sisi hapa ati KANU iko nje, si ndio? Yes, those are fake. Ni kama ile mtu anataka kuiba msichana, mtu anadanganya watu ha ha. Hii hapana, tuko hapa kukaa na tutakaa hapa tu, nyinyi mtakuja mkikushanga.
Na wafuasi wa chama cha ODM waliandamana huko Malindi na kumshutumu naibu wa rais William Ruto ambaye alisema kwamba waliohusika katika ufisadi katika kaunti ya Kilifi washtakiwe. Wafuasi hao walidai kwamba naibu wa rais William Ruto amemshambulia gavana Amason Kingi kwa namna ya kumdhalilisha. Baadhi ya wafuasi hao walidai kwamba washiriki wa naibu wa rais wamekuwa wakihusika katika ufisadi katika sakata mbalimbali, ila hatua yoyote haijachukuliwa dhidi yao.
Serikali kuu imeshindwa kuwajibika, manake ni kazi yake iwajibike kuhakikisha kwamba hakuna ufisadi unatendeka katika taifa letu la Kenya. Tulianza na NYS ikapotea, tukaja pesa ya El Nino ikapotea, tumekuja ya afya imepotea, Eurobond imepotea, ya tourism imepotea. Kila kukija tunasikia pesa zimepotea. Sisi huwa tunashangaa ikiwa pesa iliyotengewa kina mama ya kujifungua bure inabaki na serikali kuu na wizara ya afya imegatuliwa, iko katika county government. Tunashangaa hiyo pesa ikipotea, kwa nini ipotee? Na tunataka kumwambia Mheshimiwa Ruto, kabla kuchunguza wenzake, achunguze ofisi yake mwanzo, manake ofisi yake Kenya nzima ndio inaongoza kwa mambo ya ufisadi.
Sisi wakazi wa Kilifi tunataka kuijulisha serikali ya wala nyama kwamba si wanyama wote ambao wana nyama ya kuliwa. Na kama wao wanakula nyama, kumbe nyama ni kodi ya Mkenya anayolipa, basi wajue come 2017 it won't be business as usual.
Wakenya wamechoka kuvumilia mambo kama hayo. Yeye kama rais wa Kenya akiwa amekiri kwamba ameshindwa kuvumilia ufisadi, inabidi a step down, awachie viongozi wengine waongoze Kenya, kwa sababu Wakenya wengi wanasota, vijana hawana kazi, akina mama hawana kazi. Sasa kama yeye ni rais atakuwa anaruhusu ufisadi ufanyike? Kwa kusema kweli, sisi kama Wakenya tumeshindwa kuvumilia na tunamtaka Uhuru ajiuzulu kabla ya election 2017.
Na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amefutilia mbali madai kwamba ukosefu wa umoja miongoni mwa jamii ya Waluhya utaathiri azma yake ya urais katika uchaguzi mkuu ujao. Mudavadi aliyekuwa akizungumza katika dhifa iliyoandaliwa na wanachama wa muungano wa LSK tawi la Rift Valley alisema kuwa inasikitisha kwamba baadhi ya wanasiasa wanaendeleza dhana kuwa eneo la magharibi limegawanyika.
I think People have judged Western Kenya too harshly on this particular issue. In the last general election, if we are to go by regions, Uhuru Kenyatta contested, Martha Karua contested, Peter Kenneth contested, Paul Muite contested. I don't remember where they went into any boardroom to decide that it's Uhuru. The voters within that region, as much as he was looking for votes in other parts of the country, the voters in that region decided that they wanted to give more weight to Uhuru's candidacy. I think the people of Western Kenya have been very good people to the rest of the country. They are the only ones who have voted and voted for Uhuru, voted for Raila, voted for Kibaki, voted for Moi, voted, who else?
Na naibu wa rais William Ruto yuko katika kaunti ya Kwale kuendeleza ajenda ya chama cha Jubilee. Mapema hii leo alikuwa na wanasiasa wa Jubilee wakijumuisha mbunge wa zamani Danson Mungatana ambaye ametangaza kuwania ugavana katika kaunti ya Tana River.
Jameni, mimi nakuja kuwaomba ndugu zangu, tusiende sehemu ambayo twawekwa mizigo mizigo mizigo. Juzi Mama Karua alikimbia ile mizigo ya kule, tunao huyu gavana wetu naye akakimbia mizigo ya kule. Kuna mtu ambaye kazi yake ni kupandisha watu mizigo tu asubuhi, mchana, jioni. Na Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Ruto anasema njoni kwangu nyinyi nyote mlio na mizigo ya kisiasa, nami nitawapumzisha. Msitembee kule kwa mizigo jameni, kule kwa mizigo tutoroke, tuje sehemu hii tufanye kazi pamoja kama watu wamoja, tujenge Kenya yetu.
ODM hii mnasema waanzilishi ni Mheshimiwa William Ruto na mimi na wengine, na unaanzisha chama ili ushike serikali, ama unaanzisha chama kwani kufanya kwa upinzani? Sisi tulianzisha ODM 2007 ili tumng'oe ushukani Mheshimiwa Kibaki. Tukaenda kila mahali Kenya, hapa pwani. Ile kasheshe ikatokea, tukapata serikali nusu. Mimi na Mheshimiwa Ruto tukaangalia huyu Raila Odinga, tukaona tukikaa na huyu tutakaa upinzani maishani. Na munisikize, na huyu Mvurya sisi tunataka akae katika ile meza, yeye na kina Mung'aru na viongozi wote wafanye kazi pamoja wakiongozwa na governor. Msianze kupigana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mkiungana ndio Jubilee pia itakuwa na kura nyingi katika hapa kaunti ya Kwale.
Mimi nataka ijulikane kwamba nyinyi na watu wote wa Kwale tutatembea pamoja safari hii. Kazi ambayo mnataka ifanyike hapa Kwale, tukiungana na viongozi wenu, naamini kazi hiyo tutafanya na kazi yenyewe itafaulu. Huyu Bwana Mvurya ni ndugu yetu, na tuliamua ya kwamba tutatembea pamoja katika siasa ya kuelekea 2017 na baada ya 2017. Sawa sawa. Nyinyi mnasema ya kwamba mnataka Mvurya ndiye asimamie mambo ya Kwale, si ni kweli?
Na afisa mkuu mtendaji wa bodi ya filamu hapa nchini Ezekiel Mutua ametoa makataa ya siku 7 kwa wanamuziki na haswa kutoka jamii ya Wakamba kubadilisha majina yao ya jukwani, kwani ni majina ambayo yanapotosha maadili katika jamii. Akizungumza huko Embu, Mutua amesema kwamba kwa wale ambao hawatatilia maanani makataa hayo watachukuliwa hatua kali za kisheria. Mwanahabari wetu Nicholas Wambua anaarifu.
From Kisumu.
Kwa mara nyingine, afisa mkuu mtendaji wa bodi ya filamu nchini Ezekiel Mutua amenoa upanga wake dhidi ya wanamuziki wanaoimba nyimbo zilizo kando na maadili ya jamii.
When you look at the deeper meaning, because some of them are coded, they are simply pornographic, useless, obscene language that is not acceptable in our society. It adds no value at all. And the culture of glorifying evil, objectifying women as just objects of sex, and over glorifying sex and using sex as a way of popularizing your music, I think it's lack of creativity.